Tumshukuru sana. Wako wenzetu wengi ambao waliitaka hii lakini hawakuipata, na wako wenzetu ambao hawa wamehasirika zaidi, maana ni wazima, wana wajibu, lakini bahati mbaya Mwenyezi Mungu hakuwapa ule mwanga au mwangaza wakaweza kuja hapa wakatimiza ibada hii wakati inawawajibikia kuja katika ibada hii. Hawa ni katika waliopata hasara. Wajibu wetu pia tuwaombee kwa Mwenyezi Mungu na wao awanyooshe, awaongoe, na sisi pia tushiriki katika kuwaongoa na kuwanyoosha, ili inshallah na wao wapate fadhila hii ya kuja kusali sala hii tukufu ya Ijumaa. Kwa hivyo kwa sisi tuliopata basi tumshukuru sana Mwenyezi Mungu. Lakini la pili, leo ni siku ya Ijumaa. Khatibu hapa katueleza vizuri sana. Katika siku ya Ijumaa Mwenyezi Mungu pamoja na mambo mengine, lakini katufaradhishia hichi ambacho khatibu amekifanya hapa, hutuba hizi tulizopewa hizi zimewekwa ni faradhi na zimewekewa ni masharti. Ndio maana tulikumbushwa mwanzo hapa kwamba akishakupanda khatibu kwenye mimbar basi hatutakiwi kusema, na ukisema maana yake itakuwa umeikosa Ijumaa. Kwa nini ikawekewa sharti hilo? Ni kwa umuhimu wa hutuba hizi tunazopewa katika siku ya Ijumaa. Maana Mwenyezi Mungu katupa kazi kubwa binadamu. Kazi kubwa aliyotupa ni ya kulea nafsi zetu, ndio kazi kubwa aliyotupa, na mwenyewe akaweka hukumu ya jambo hili kwa wepesi kabisa, kutuambia kwamba atakaiweza nafsi yake basi huyu kwa hakika amefanikiwa. Kad aflaha man zaka wa kad khaba man dasa. Ukiikosa nafsi maana yake ndio na wewe umeharibikiwa. Ikikuharibikia nafsi na wewe umeharibikiwa, na ikitengenea basi na wewe umetengenekewa, umefanikiwa. Sasa hakutuachia hapo, katupa na msaada. Na msaada kama ingekuwa labda niseme labda ni dawa, ningesema Mwenyezi Mungu katupa tule vidonge vitano kila siku vya kutibu nafsi, nao ni sala. Lakini akasema kila wiki tupate angalau sindano moja, ndio hii sala ya Ijumaa na hutuba zake. Na leo hapa tumeambiwa maneno mazito, tumepewa darsa nzito kubwa. Sasa sitaki mimi nifanye hutuba ya tatu. Nikifanya hutuba ya tatu nadhani itakuwa hatutopata ile faida tuliyopata hapa ya hizi hutuba ambazo tumepewa. Maana tumepewa mwongozo mzuri, tumepewa maneno mazuri hapa. Labda mimi katika kusisitiza hili la hutuba niseme nukta moja tu ambayo khatibu pia kaisema hapa, kwamba tunakoelekea tunaharibikiwa. Maana yote haya tuliyopewa na bado hayajatusaidia sana, hayajatusaidia. Uislamu wetu, imani yetu inaondoka, inatukimbia kwa nguvu na wenyewe hatuoni. Na moja sababu ni kwa sababu hatuwekezi katika wanaokuja baada yetu, hatuwekezi katika watoto, malezi ya watoto wetu hatuwekezi, kwa sababu huyu leo alikuwa ni mtoto, kesho ndiye atakayekuja kuwa baleghe, akawa mtu mzima, akawa mzee. Kama hakuondoka nayo huko, basi tusifikirie kwamba atakuja kuyapata ukubwani, si rahisi. Lazima tuyapande leo. Lakini kwa sababu ya makosa tunayofanya ya kutokuyapanda hii leo, ndio maana leo tuna matatizo haya tunayokutana nayo.
Tunaiona leo tunaimba nchi yetu Zanzibar, nchi yenye Uislamu, yenye akhlaki njema, yenye tunaimba utukufu wa nchi hii. Lakini tukitizama tujiulizeni kweli kwamba kweli tunao ule utukufu ambao nchi hii kweli uliambatana nao mpaka watu hata nje huku, hata nje huko Afrika ya Kaskazini, zamani Ulaya, walikuwa wakiijua hii Zanzibar wakiita Andalusia ya Afrika. Andalusia ni katika nchi ya Spain, ambapo ilipotawaliwa na Waislamu ilikuwa ni nchi tukufu kwa sababu ya ilmu ya dini na akhlaki zinazotokana na dini ya Uislamu. Na mpaka leo, bahati nzuri mimi kama mwezi mmoja uliopita nilibahatika kwenda kutembea katika Andalusia. Mpaka leo ukienda unaona alama ziliopo. Sasa sisi wenyewe tunasahau hayo, yanatupita kwa sababu hatukuwekeza kwa watoto wetu. Ukitazama kwa mfano wageni wote waliokuja zamani hapa Zanzibar na wengine wakaandika, basi wote wameandika kuisifu Zanzibar na mambo yake. Wapo walioandika kusifu mambo yetu tunavyoendesha wakfu, kwamba hii ni nchi iliyosimama katika misingi ya watu kusaidiana na ambayo imejengwa na Uislamu, mambo ya wakfu. Ndio maana nchi hii ukiangalia hii kamisheni ya wakfu imeanzishwa zaidi ya miaka 100 iliyopita, tokea 1907, kwa sababu hata wazungu walipokuja kuishika hii Zanzibar wakaiweka chini ya himaya, bado waliona hili ni jambo zuri waliendeleze. Lakini wote walioandika kipindi hicho wameandika kuisifu Zanzibar, na wote waliipenda Zanzibar, na wao wakapata athari ya Zanzibar, wakaathiriwa na Zanzibar na wakafata mila iliyokuwepo Zanzibar, na wakashiriki katika kuilinda mila iliyopo Zanzibar kwa sababu ilikuwa mizuri. Ndio maana wazungu walipokuja wao ndio waliosimama, ikapitishwa sheria ya kuzuia pombe katika sheria zilizopitishwa miaka mingi ya nyuma, na mambo mengine mengi walisimama wao, ndio waliosimama pia kuanzisha rasmi mahakama za kadhi tokea 1897 kwa jinsi walivyoona umuhimu wa kubakia, na wao wakakubali hata sheria ya Kiislamu. Kuna kesi moja ilitokea hapa pale mjini Shangani baina ya Wajerumani na Waingereza, lakini wote wakakubali mgogoro wao ule wa ardhi usiamuliwe kwa sheria za Kiingereza wala kwa sheria za Kijerumani, wakakubali uamuliwe kwa sheria ya Kiislamu, na ikaamuliwa kwa sheria ya Kiislamu. Kumbukumbu zile zipo katika kumbukumbu zetu za hukumu zilizotolewa na mahakama. Maana sisi Zanzibar tumeanza kuweka kumbukumbu za kesi tokea 1868. Kwa hivyo ukisoma vitabu vile utaikuta Mjerumani na Mwingereza wamekubali waamuliwe kwa sharia ya Kiislamu, kwa sababu ndiyo iliyokuwa sharia mama ya nchi hii ya Zanzibar. Leo wote wanaoandika wanaandika kusifu walioyaleta wao sasa hivi. Bichi nzuri, hoteli nzuri, vyakula vizuri, baa nzuri, ukumbi gani wa starehe, ndo wanaoandika. Na Zanzibar huko nje inaanza kujulikana na kutambulika kwa haya yaliyoletwa sasa na wageni, sio kwa yetu, kwa sababu wenyewe tumeyatupa. Na tumeyatupa kwa sababu moja tulilofanya tunalolikosea ni kutokuwekeza kwa watoto wetu, na sisi kuona kwamba hii mila yetu, hii akhlaki zetu na dini yetu na imani yetu kwamba ni jambo ndio Zanzibar yenyewe. Ikiondoka hii utakuwa tu ni ukumbi mkubwa wa starehe, jambo ambalo lazima tukubali sote tutabeba dhamana katika hili, kila mmoja kwa nafasi yake.
Haya tunaweza tukaepuka kama haya tunayoambiwa katika hizi hutuba, tutashikana nayo. Na njia ya kushikana nayo moja, lazima tuyashikishe kwa watoto wetu vile vile. Mimi niwaombe sana zangu, washukuru kwanza kwamba na mimi leo nimekuja hapa nimepata darasa hii, maana huu mji nao mtukufu katika elimu ya dini yetu. Nashukuru leo alhamdulillah nimekuja nimepata na mimi elimu hii. Niwaombe sana, haya tunayoambiwa na mengine na ya dini yetu, ya imani yetu na akhlaki zetu, tushikamane nazo kama tunataka tubakiwe na Zanzibar. Vinginevyo tutakuwa tunajidanganya, tutabakia jina, tutajiita, lakini tutakuwa kusema kweli tumebaki kama watoro, tutabaki kama wageni katika nchi yetu.